Mheshimiwa Pascal Haonga.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa, mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 uligubikwa na dosari nyingi sana, ikiwepo ni pamoja na wagombea kutoka vyama vya upinzani kunyimwa fomu, ofisi kufungwa kwa muda wote, hivyo kupelekea hali ya baadhi ya wagombea hasa upinzani kushindwa kupata fursa kuweza kugombea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, serikali haioni kwamba ni vema uchaguzi wa serikali za mitaa uweze kurudiwa sambamba na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu?
Ili swali zuri kweli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali kwa swali hilo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Haonga, mbunge wa Mbozi, kama ifuatavyo. Chaguzi hizi zote zina sheria zake na kanuni zake, na hata kanuni za serikali za mitaa vyama vyote vya siasa vilishirikishwa katika kutengeneza kanuni zake, na moja kati ya kanuni hizo ni pale ambako inatoa fursa kwa yeyote ambaye hajaridhika huko anakogombea anaweza kukata rufaa, na atakapoona rufaa hiyo kwenye ngazi inayofuata ikutendeka haki aende mahakamani. Kwa kulichukua hili kwa ujumla si sahihi sana, kwa sababu kila mmoja alipo alikuwa na mamlaka yake inayoratibu na anayo fursa ya kwenda kwenye mamlaka kukatia rufaa pale ambako hajaridhika na utekelezaji wa jambo hilo. Na vyama vyote vilishiriki kwenye hii katika kanuni ya kukata rufaa. Kwa hiyo ni wajibu wa huyo mgombea kwenye eneo hilo kwenda, na kama kulikuwa na dosari kama ambavyo nimeeleza, bado zilikuwa zinaweza kuelezwa huko huko kwenye ngazi hiyo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutengua uchaguzi wote wakati mgombea mwenye malalamiko ana fursa huko huko aliko kwa kukata rufaa na hatimaye hukumu zitachukuliwa.